Kina Mbunde. Kwa sababu ukija kuangalia namba 10 pale sasa hivi kuna Mbunde. Sawa, kuna nani, kuna Makambo. Sawa pale mbele, sawa. Kuna mtu, kuna Faisal. Sasa unamleta Ajibu wa kazi gani? Kwa nini tusichagame, tutafute midfield namba 8 ambaye akulisha mipira pale mbele? Tunaleta kuchukua Ajibu wa nini? Ajibu huyo akaondoka pale kwa matabaka, akaondoka pale kwamba yeye kwamba anaona fedha ni umuhimu sana kupita hata kuipa heshima Yanga. Wewe unapewa mpaka unaoza. Kuna wachezaji wangapi unapewa mpaka unaoza mpaka wanakuja wanagombana Kevin Yondani. Mpaka mechi ya dabi Simba na Yanga wanashindwa kupeana mikono. Afu leo hii umepewa kwa heshima, afu leo hii unaondoka Yanga vibaya, afu mtu kiongozi anaenda pale pale anaenda njoo unaenda kumsajili. Kama nyinyi mnapata kama taka yenu tuambizeni. Tusajilini wachezaji ambao wenye hadhi. Kwanza mchezaji kutoka Simba kazi gani? Kwa nini mchezaji umtoe Simba? Wachezaji wote hapo, kina Mbunde sawa wasajili. Wachezaji wangapi wapo? Kwa nini umtoe pale tena mchezaji wa Simba? Mimi swala ningekuwa mimi ndo kiongozi, ili ningevutia pembeni. Hii yote kwa sababu kutoka na ile kuona na huruma fulani. Ajibu mimi katika upande wangu mimi nasemea, mwana Yanga yoyote ananichukia anichukie. Na anaongea sijawahi kuzungumza hata siku moja.
Lakini Ajibu mpira ni kazi yake mzee.
Ajibu alikuwa hana malengo ya kuja kwetu, hatumtaki, yani hatumuhitaji. Yani mimi roho yangu iko tofa, yani iko vibaya kabisa. Yani hata mimi nasema hata hiyo siku ambayo wiki wananchi tunavyotambulishwa, akitajwa Ajibu mimi kwangu mimi naweza nikageukia upande wa kushoto. Yani nikaondoka zangu mpaka anapona nini ndio nitamuelewa. Yani nani?
Akifunga ushangilie. Ajibu.
Yani mimi nikishakwambia neno ina maana kwamba lishaniuma tayari. Kwa sababu Yanga ilivyokuwa kipindi kile ilitakiwa yeye kwanza Yanga inyenyekee afu aipeleke sehemu ambayo pazuri penye heshima yake. Unaondoka baba unataka hela pesa ya nini? Ndio wote kina Gadiel Michael. Gadiel Michael Yanga sawa wamekupa mpaka milioni 40. Bwana tia saini, utaki unataka milioni 50 kisha milioni 10. Imekuponza umeenda kusugua benchi mpaka leo ueleweki. Unakuja Yanga watu wanakutoa mbavuni kushoto. Mimi nasemaje hili Yanga tujifunze. Viongozi wajifunze hili swala la kurudisha wachezaji kuwatoa Simba, mimi siwataki. Yaani sipendi kabisa. Usione sisi tunazurura timu, unajua sisi tunaumia. Sisi unajua tunazurura timu kila sehemu ilipo Yanga sisi tupo. Tuna vitu vingi ambavyo tunaviona kutoka moyoni. Kwa mimi leo sijawahi kuzungumza swala hili hata siku moja. Leo limeniumiza. Tena naumia kweli. Hili swala Ajibu mimi kwangu mimi sikulipenda. Anawapenda huyo Ajibu, aizungumze yeye. Mimi kwangu mimi sitaki hata kumuona.
Fiston Mayele leo mmemshangilia wananchi. Unazungumzaje usajili wake?
Fiston Mayele kwa sababu kutoka tumemwona katika mashindano ya kimataifa. Hata ndugu yetu anamjua nani kwa pembezoni wa Simplice Kemi Kia nani Aishi Manula anamfahamu vizuri. Ni usajili mzuri, ndio usajili ambao tunahitaji kama ule. So wachezaji waende kutuchukulia kutoka Simplice Kemi Kia kuja pale, watu tukarishe tena baadaye Yanga tunakuwa tuko ovyo, watu sumbua sumbua tena. Sisi mambo kusumbua sumbua na tupendi. Sisi wachezaji ndo kama hao kina Hele pale. Sisi kwanza Yanga sasa tumeingia na ubia na Kongo. Sasa hivi mchezaji wote unamhitaji pale Kongo anakuja. Mchezaji kutoka TP Mazembe atakuja, mchezaji AS Vita atakuja. Yaani ile Kongo yetu ni ya kwetu sisi. Haina haja kwenda kuchukua kijibu kina dawa wakati gani hawa?
Kule Kongo mna watu au sio?
Kule nyinyi nyumbani kwetu. Yaani sisi tukifika pale utaambia nani? Yanga amekuja. Baba amekuja. Nani unamhitaji? Anamhitaji fulani. Unashangaa bwana bwana nenda sema bwana hii Yanga bwana. Yanga ndio wenyewe bwana. Mtu mchezaji anatoka.